Sana kutoa mziki ukaufanya watu waupende, wewe ulioleta ukaupenda wewe, watu ukawa convince kila mtu akapenda mziki ulioleta mpya uintroduce. Dullysykes nilitamani nipate hiyo nafasi ya kumwambia kwamba kaka, sasa hivi tusiende huku, imba hivi. Sasa mimi naogopa kumwambia kaka imba hivi, wakati yeye ndo kanifundisha.
Kwa shida ndio ilipo hapo.
Yaani huwezi kuamini, nilimwambia mpaka dadi, nikamwambia dadi, mimi nataka nimtengenezee Dully ngoma aje aikute iko tayari na aimbe vile vile ninavyotaka mimi. Kwa sababu mimi kakaangu usione mpaka sasa hivi nipo.
Samani Ali. Jamani mimi naogopesha eh?
Awe star bwana.
Yaani hawa hakujui ila mimi nakujua.
Ali, mimi nafanya mziki wowote. Wewe ukiniambia unataka kunipa mziki umeuandika wewe mwenyewe, mimi kwangu ni kama
Nashukuru sana.
usiogope kuniambia. Nimetoka kuongea na Nandy juzi, nimetoka kumwambia hivyo, Nandy, mimi ni baba yako, usiogope kuniambia chochote, kwa sababu mimi ninapenda kununa. Yaani mimi kununa napenda. Yaani mimi kwanza bato ya kununa naipenda. Mimi na nongo, yaani ni bato ya kununa naipenda. Yaani kukaa na mtu kununiana naye napenda, yaani nasikia raha. Kwa hiyo utanunia wadogo zangu, ndugu zangu, kwa nini? Nyinyi mna kitu niambieni. Wewe Ali niambie, wewe una uwezo wa kuniambia mimi anytime. Bwana kaka, sikiliza, njoo studio, nimeandika hii hapa, panda hapo, imba hapa hivi, mimi nitaimba, nitamaliza, nitaacha, nitaondoka.
Si limeisha hilo bwana.
Kaka, wewe unataka
Yeah.
Muda mrefu sana.
kutoa ngoma lini?
Alshama,
Shama uko wapi bwana?
Chama yupo kwenye majukumu.
Wewe unataka kutoa ngoma lini?
mimi kuna ngoma tayari nimeshafanya na Billnass, lakini kapata changamoto kidogo ya ugonjwa, namsubiri tu akae sawa.
Okay.
Tulikuwa tushuti majuzi, lakini imeshindikana kwa sababu amepata changamoto.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo tunaweza tukapata muda wa kushuti.
Kwa hivyo ukisha shoot una release ngoma.
Yes, tarehe 25.
Sasa ngoma inayofuata mimi na wewe.
Wow.
Sawa.
Makofi tafadhali jamani. Najua hii ndio raha ya wiki ya Bongo Flava. Vitu vingine vinasoviwa hapa hapa na vinakamilika.
Yes, lakini mimi ningetamani kuona jambo moja. Ile block inatoka kwa Dully.
Haiko hapa hapa.
Aitoa baba.
Itoe sababu ili kuweza kuwasiliana, aweze kutuma mashairi kama melodies na nini dundo.
Au kwa sababu amesema anapenda kununa.
Ali, ukiacha huyu ni anafanya kazi hapa, ila huyu ni mwanao, alafu ni shabiki yako sana huyu jamaa.
Au unaanza sasa.
Najua.
Toa hiyo block basi brother.
Ah, wewe subiri kwanza. Au kwa sababu kapenda akasema anapenda kununa. Ukisema unapenda kununa.
Yaani
Ununiane mpaka lini utatoa block? Sema lini? Mimi nitakuacha kwa sababu unapenda, mimi nataka uitoe.
saa 2 kasoro leo usiku.
Konuno litaendelea mpaka saa 2 kasoro.
Ambie haya.
Wow. Brothers yao bana. Hao ni kama unavyosikia story yao. Dully amemlea Ali, amempa njia, amemrithisha na imetoka ahadi leo saa 2 siku block inatoka. Au mbadilisha mawazo?
Acha nimwambie kafara.
Mambo si hayo bana.
Makofi tafadhali jamani.
Maneno si hayo bana.
Bwana.
Unblock bana.
Usiambiwe na nongwa, maana yake sasa hivi
Sema Dula umeipambania vizuri. Hii inabidi nikupe sifa.
Haya, inabidi itoke kote hiyo opinion.
Itoke kote.
Instagram kule.
Itoke. Kumbe tuliblock kila sehemu.
Sasa unamjua huyu Mzaramu mwenyewe anakuambia yeye anapenda kununa. Nongwa lake hutoliweza.
Bana. Oh yeah.
Nongwa moja la hatari.
Bana, mimi niwaambie jambo kwamba wale ambao wanatutazama sasa hivi wanatutazama kupitia channel namba.
Bana, nimeshuhudia bana.
Ametoa.
Unblock tayari. Nimeshuhudia. Shukrani sana Dully Sykes.
na ex.
Ali, una simu? Hebu mpigie Dully tuone kama itaita. Simu iko wapi? Abu. Iko wapi simu?
Abu, leta simu hiyo. Nataka kusema jambo moja Dula, kwamba watu ambao sasa hivi wanatufuatilia, tuko live kupitia 92.1 Crown FM, lakini wakati huo tuko live kupitia TV Crown TV channel namba 415 Azam kama una kisimbuzi, na hii ni kwa wale wenye dish. Kwa hiyo utakuwa unatutazama, na tuko hapa kwenye kilele cha wiki ya Bongo Flava. Tulianza toka wiki iliyopita Jumatatu, Rais alitoa oda akamkabidhi PM simamia mziki wa Bongo Flava, na tumefanya kama ambavyo alivyotuagiza. So leo kwa sababu ni kilele na ndo tarehe 20, na mfalme alisema tarehe 20 nitaachia EP yake ya kwanza kwenye maisha ya muziki wa Bongo Flava. Umeliona tabasamu Dula, nimelipenda sana tabasamu.
Mimi napenda nachoona ya.
Kwanza ni baraka kuona mfalme una leo Tunakuja tunafanya review hapa kidogo ya EP, tunaifurahia EP imetoka kuanzia jana saa 6 usiku, na brother amekubali kuku unblock, na brother amekubali kufanya kile ambacho mmekuwa mkitaka kukifanya kwa muda mrefu. Natamani kujua ile feeling you have muda huu na hata ukitoka hapa.
Yaani nakwambia ule ukweli yani. Yaani kuna chemistry kati ya mimi na Dully Sykes popote tunapokutana. Awe amenikasirikia atanichekea, awe amefanya chochote kile, lakini ataniambia tu kweli. Umeelewa? Hivyo anavyosema kwamba anapenda kununa, najua kama anapenda kununa, lakini mimi najua kama kucheka pia anapenda. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najua jinsi gani nitamchekesha. Kuna mtu nataka nimletee hapa. Dakika moja, kuna mtu nataka nimletee hapa na anacheka sasa hivi.
Sawa, sawa, mlete tumuone. Hamna shida.
Nataka nimlete kakangu Biskizi hapa.
Ah.
Ujue Biskizi huyo.
Nilikupenda na kupenda na nitazidi kukupenda popote unapokwenda.
G.
Guys, huyu ndo kaka yetu.
Tukae.
Prince Dully Sykes. Ah, mtu mbaya kabisa.
Tukae chini.
Tukae.
Yes.
Okay.
Superstar Mwijaku.
I'm here, my brother from I'm from US. By the way.
I know, unajua
Nashukuru my brother.
Bana, guys, huyu ni kaka yetu ambaye kuna Mr. Blue, Alikiba, kina Dogo Hamidu, kina Queen Darleen, kina Nandy, Bob Junior, Acting 5, Young
wote Bob Junior
Piga mstari kwenye Kinda, piga mstari kwenye Queen Darleen pale, piga mstari.
Tozi, eh? Kwa nini?
Alafu unaibodi ndio wasichana wa kwanza kwenye Bongo Flava.
Okay, Queen Darleen ni katika wasichana ambao wamepeperusha game mapema zaidi pia.
ndo ameanza kuimba, nilimchukua nyumbani kwenda naye studio akiwa na miaka 16.
Binti mdogo kabisa.
Makofi kwa Dully Sykes.
Binti mdogo, miaka 16.
Sawa. Ali, ulikuwa unamalizia kitu kusema?
Yeah, nadhani watu wanaweza kuona Dully anavyojirifaa yeye kama baba. Yani it means a lot to us kwa sababu ametujali, ametuangalia, akatutengeneza, akatufungulia dunia yetu mpaka sasa hivi tuko hapa, kwa sababu hata kaka yangu ambaye pia naye alinipa mimi tobo, AB Skills aliniamini akanipa.
Bongo Trendy TV.